Ilipopewa haki ya mikutano ya hadhara, haki ya uhuru wa kisiasa, mikutano hiyo imetumika kutukana viongozi na kutukana rais, eti ndio hoja iliyosababisha mazungumzo ya maridhiano yakakwama. Hoja hii haikuwepo kabisa katika ajenda za maridhiano tulizojadili. Alafu anasema sababu nyingine ni kuwa eti kwenye mchakato wa mazungumzo Chadema ilitaka swala la katiba mpya liwe kati ya Chadema na CCM peke yake. Mambo mnaona yenyewe ni ya uongo. Mimi nataka niwaambie tu sababu za kukwama kwa mazungumzo ya maridhiano, sababu kuu ni mbili tu. Ya kwanza, CCM kuanzia Rais Samia, makamu mwenyekiti Kinana, kamati kuu yao, halmashauri kuu yao, hawataki chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu uwe huru na haki. Ndio maana walikataa mapendekezo yetu yote yaliyosema ili uchaguzi uwe huru na haki lazima kwanza kuanzia kwenye marekebisho ya katiba kwenye maeneo ya uchaguzi. Hiyo ni sababu ya kwanza, hawataki uchaguzi huru na haki, hawataki marekebisho ya kikatiba kuwezesha uchaguzi huru na haki. Sababu ya pili, CCM na serikali yake kuanzia Rais Samia, makamu mwenyekiti wa CCM Kinana, baraza la mawaziri, kamati kuu ya CCM, halmashauri kuu ya CCM hawataki mchakato wa katiba mpya uanze. Mwenyekiti, ulifanya kazi kubwa sana kwenye mazungumzo ya maridhiano kuwafikisha CCM kutoa kauli ya kwamba na wao wanakubali katiba mpya ni muhimu kwa nchi. Ile kauli waliitoa kimsingi kupoza tu mjadala wa katiba, lakini maneno yao yalikuja kudhihirisha baadaye. Rais wa nchi anasema tupewe kwanza elimu ya katiba kwa miaka kadhaa ndio mchakato wa katiba uendelee. Mnakubaliana na hilo? Mnakubaliana na hilo? Mnakubaliana na hilo? Sisi tuliwaambia mchakato wa katiba uendelee sasa kwa sheria kupelekwa bungeni itakayoainisha vyombo na ratiba nzima ya kukamilisha mchakato wa katiba, na mchakato wa katiba uanze kuanzia sasa. Kwa hiyo ndo sababu ya pili ya kukataa mazungumzo. Hizo sababu za CCM mnazikubali? Wangapi mnakubali hizo sababu za CCM? Wangapi mnasema Chadema ilikuwa sahihi kuweka msimamo kwenye hayo ambayo iliweka msimamo? Asanteni sana. Mwisho, CCM kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi 2024 na ni mwaka wa kujiandaa na uchaguzi wa mwaka 2025, wanajua wamewaumiza wananchi kwenye ugumu wa maisha, kwenye umeme, kwenye migogoro ya ardhi, kwenye matatizo ya ajira kwa vijana, kwenye machinga kama ndugu yangu anavyosema pale. Sasa wanataka kuikosha CCM, kuitenga CCM na kuitenga serikali na uozo wa CCM na serikali. Kwa hiyo wamemtuma mmoja, ameita mropokaji, mimi naita muigizaji mmoja hivi, anaitwa nani, ili afanye maigizo kama vile wanawasikiliza wananchi, ili wananchi mseme kuna CCM wazuri na kuna CCM wabaya, na kuna serikali wazuri na serikali wabaya. Sasa serikali inasikiliza wananchi. Mbinu hiyo hiyo iliwahi kutumiwa na Kinana na Nape wakati tulipowabana na masuala ya ufisadi, wakaja na dhana inayoitwa, wakasema kuna mawaziri mizigo. Yaani CCM inasema kuna mawaziri mizigo, ili ionekane CCM ni safi, ila kuna mawaziri mizigo. Uozo huu ni wa kwao wote, na suluhisho la kwanza ni kuwaondoa madarakani CCM yote na serikali yake. La pili ni kubadilisha mfumo wetu wa utawala. Sisi tuliwaambia tekelezeni, tutekeleze sera ya majimbo. Kusiwe na wakuu wa wilaya wa kuteuliwa tu wasiowajibika kwa watu, kuwe na viongozi wa kuchaguliwa wenye kuwajibika kwa watu. Mbunge kama hawajibiki, wananchi wanaweza kura kupiga kura ya kumwondoa. Mkurugenzi atokane na baraza, sio ateuliwe na ngazi ya taifa, ili mifumo ya chini iwajibike kwa wananchi.
Kujibu kero za wananchi. Hayo yanayoendelea huko ni ushahidi tosha. Watanzania mjiandae kuipa Chadema mamlaka ya kuongoza nchi, CCM iondoke, tutekeleze sera bora ya kuongoza nchi.